Rudi hapa katika swala hili la CDF. Kuna wale ambao wanahisi kwamba kidogo kuna watu wanaingilia CDF isifanye kazi vizuri, kwa sababu kuna wengine nishasikia, oh, sijui funds zinafaa zitolewe pale zipelekwe kwenye kaunti, sijui unaweza ukawahakikishia vipi Wakenya?
Wajua, katika shida moja ambayo iko, kuna malalamishi mengine ambayo watu wanaweka, lakini lalamishi zuri ni lile ambalo litaweza kumsaidia mwananchi kule chini. Kwa hivyo fedha za kaunti zimekuwa prescribed ni fedha aina gani ambazo wao wanaweza kupewa, na hizi pesa za national government all along zimefanya kazi sana. Hata mimi nitakwambia kitu kimoja. Unaona kuna barabara hapa ya hakika, ukiingia hapo Madafuni, hii barabara zamani ilikuwa mbovu sana, na zamani CDF pia ilikuwa tukikubaliwa. Mimi nilianza 2013 kuwa mbunge hapa, ilikuwa tukikubaliwa hata component ya kutoa senti kwa identify na kuweza kutengeneza barabara. Leo huwezi kutengeneza barabara kutoka kwenye pesa ya development. Pesa yetu yaja kweli kweli vile vile kama kawaida, kwa mimi ndio patron wa Kenya Rural Roads Authority ambao ni KeRRA, lakini pesa ile ikija sasa inaletwa kwa ministry ya transport ama mambo ya barabara, alafu sisi ndio ambao tunakwenda kule kwenda kuangalia ni barabara gani ambazo tutaweza kuzifanya. Kwa hivyo katika hii maneno ya mvuto hautaleta any good to our people. Maadamu pesa hizi zinatumika katika mambo ya CDF, ni zitumike katika mambo ya CDF. Na vile vile nitaka kusema kuwa katika bursary watu ni wengi. Hata leo Mwamkondo hapa hivi kuna mama yule pale ninakwambia, na mtoto wake asoma Precious Blood amekuja, na kuna wengi watoto walofaulu. Kuna mtoto ampata 359 alipopata tu results, jambo la kwanza kutuma kwa mheshimiwa, mtoto wangu huyo. Hivi sasa kuna watoto tumewachukua kupitia CDF through scholarship program, ambao awamu ya kwanza wale watoto ambao mimi nilianza nao wataingia form 4 tukifungua sahihi, na walipia kutoka form 1 mpaka form 4, mzazi halipi hata siku moja. Lakini tuangalie katika hii scholarship program, ikiwa pesa